Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na moja kati ya vitu ambavyo vina trend huko mtandaoni ni kwamba kama ulikuwa ufahamu ni kwamba kuna hii interview ambayo imeenda viral sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii ikiwa inamuonyesha moja kati ya watu ambao ni majirani wa mama mzazi wa Vanny Boy Rayvanny huko Nzovwe Mbeya. Sasa huko Nzovwe bwana, ndipo sehemu ambayo Rayvanny alipozaliwa, alipokulia, lakini alivyokuja Dar es Salaam kutafuta maisha akafikia Temeke na mpaka sasa hivi tumemwona yuko akaingia WCB na sasa hivi amejitoa, lakini still the point ni kwamba maisha ya Rayvanny yamebadilika dramatically ghafla sana bwana, na sasa hivi amekuwa ni moja kati ya wasanii wakubwa, ni moja kati ya wasanii ambao ameshazunguka nchi mbalimbali, ni moja kati ya wasanii ambao ameshashirikiana na wasanii wengi tu wa kimataifa na ameshawahi kuwa recognized katika tunzo kubwa zaidi za mziki duniani, nazungumzia tunzo za Grammy Awards. So Rayvanny kutokana na mafanikio hayo pia vile vile hata swala la kiuchumi limebadilika sana kwa upande wake. Amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wako vizuri kiuchumi, yani matajiri hapa Tanzania. Sasa Vanny Boy bwana, hivi karibuni tumeona kwamba ameruka live katika mitandao yake ya kijamii, ametoka kuachia album, amefanya vitu vingi tu vikubwa na vizuri, vimewafurahisha sana mashabiki zake na mpungo unazidi kuingia. Lakini upande wa background story ya Rayvanny nyumbani kwao huko Mbeya ni kwamba kuna hii interview ambayo inamuonyesha jirani wa mama yake ambaye amefunguka kuhusiana na Rayvanny mwenyewe, lakini kikubwa zaidi amezungumza pia kuhusiana na situation ya mama yake Rayvanny, yani mama yake mzazi, anaishije na watu, anaishi maisha ya aina gani. Kwa kifupi ni kwamba mama mzazi wa Rayvanny kwa ustawi aliyokuwa nao unaweza ukadhania kwamba ni mama fulani hivi wa kishua Mnyamwezi, anaendesha magari na vitu vingine kama hivyo, lakini mambo jinsi yalivyo ni tofauti kabisa na vile ambavyo unaweza ukawa unadhania. Kwa kifupi ni kwamba inavyosemekana kwa mujibu wa hii interview ni kwamba mamake Rayvanny anauza ndizi katika soko la Nzovwe huko mjini Mbeya. Umeona bwana eh? Kitu ambacho kiukweli ni jambo ambalo linaweza likakuacha uhoi, likakuacha mdomo wazi kwamba inakuwaje Vanny Boy ni kwamba ameamua asimsupport mama yake au ni vipi, lakini kwa kifupi tu ni kwamba mama mtu hataki msaada wa Rayvanny kabisa, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Inakuwaje mama mzazi wa Vanny Boy hataki kabisa kupata sapoti yoyote ile ya kiuchumi kutoka kwa mwanae? Ni kitu ambacho watu wengi sana kiukweli wanajiuliza, na ni jambo ambalo kiukweli limewaacha watu wengi sana mdomo wazi, hususan ukiangalia maisha ya kawaida kabisa ambayo anayoishi mama mzazi wa Rayvanny huko Mbeya, ni kwamba anauza ndizi katika soko la Nzovwe. So kuna bidada ambaye anauza naye ndizi jirani, meza ya jirani na mama yake Rayvanny. Huyu dada bwana ameamua alizungumzie swala hilo waziwazi huko mtandaoni. Kwa hiyo hii ndio interview ambayo imeenda viral kweli kweli, na nataka hapo usikilize jinsi dada huyu alivyokuwa anaelezea kuhusiana na situation ya mama mzazi wa Rayvanny.
Ana mtoto wake fulani anaimba maarufu sana.
Ah, ndiyo meza yake ile pale. Eh, hapa ndo meza yake.
So biashara na yeye pia anafanya biashara ya kuuza nyanya zile au ndizi zile?
Ndizi.
Zile ndizi.
Eh, anauza ndizi.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba mama mzazi wa Rayvanny bwana anauza ndizi katika soko la Nzovwe Mbeya.
Na nasikia ni mama ambaye anapenda sana kusali, eh?
Sana, ni mtu mmoja yuko vizuri kabisa.
Na amani sana.
Refu sio hata meza ya mama yake haifahamu.
Ila Rayvanny wewe mwenyewe unamfahamu?
Ah, namfahamu vizuri tu.
Ndio mlo wa kuza.
Eh.
Enzi hizo akiwa
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo huyu dada yeye ameelezea kwamba Rayvanny anamfahamu vizuri tu, lakini sasa hivi ndio hivyo, na kitu ambacho kinachoendelea kuhusiana na situation ya mama yake, watu wengi sana wamekuwa hawaelewi kwamba kwa nini mambo yamekuwa hivyo. Huyo mama ameamua aendelee kuuza ndizi wala asitegemee sapoti kutoka kwa mwanae, na pia vile vile anaonekana kwamba akiwa anaishi maisha ya kawaida kabisa. Pia dada huyu ametoa background ya Rayvanny kwamba huko zamani ni alikuwaga anaimba kwaya kanisani, lakini sasa hivi ndo hivyo tena, mambo yamebadilika, anaimba mziki wa kawaida na amejipatia kipato kikubwa. Vile vile ameelezea kwamba mama yake ni mtu ambaye anaishi kwenye Misingi ya kidini zaidi. Kwa hiyo inasemekana kwamba huenda hiyo ndo ikawa sababu ambayo imemfanya mama mzazi wa RAYVANNY aishi maisha yake ya kawaida na wala asitegemee pesa zinazotokana na mwanae kwa mafanikio aliyoyapata kupitia mziki wa kidunia. Yeah, so hivyo ni vitu ambavyo vinasemekana by the way, na comment zimekuwa ni nyingi sana baada ya hizo video zikisambaa huko mtandaoni kumhusu RAYVANNY na hali ya mama yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo hapa bwana, nataka nikusomee baadhi ya komenti ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, mama hataki msaada wowote kutoka kwa mwanae, hii inanisikitisha. Kwa sababu bwana, hata yeye yule ni mama yake. Okay, haya. Kuna mtu mwingine hapa sema kwamba bwana, kiukweli tusubiri kuona hatua atakazozichukua. Si alisema kwamba atawachukulia hatua wanaoendelea kusambaza uongo? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, ila RAYVANNY pesa zake wanakula wakina Paula au vipi? Okay, hii issue sidhani kama ni kweli. Kwa sababu bwana, mbona kama alikanusha kuwa sio mama yake? Kwa hiyo umeona bwana, haya. Aha, kuna mtu mwingine hapa, kuna page nyingine hapa imekuja imeripoti the same thing wakiwa wameandika kwamba biashara anayoifanya mama mzazi wa RAYVANNY itakushangaza sana, na ukizingatia kwamba mtoto wake ni star mkubwa wa mziki wa Bongo Flava mwenye pesa zake. Rafiki wa mama mzazi wa RAYVANNY ambaye anafanya biashara katika genge la karibu na mama huyo sokoni huko Mbeya amefunguka na kudai kuwa mama RAYVANNY hataki kufunguliwa biashara kubwa na mtoto wake, anataka biashara yake ile ile ndogo anayoifanya. Je, unahisi kwa nini mama mzazi wa RAYVANNY hataki kupokea msaada kutoka kwa mwanae? Umeona bwana, eh? So hilo ndo swali ambalo watu wengi sasa hivi wamekuwa wameulizwa. Okay, wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amesema kwamba kiukweli ni kwamba wamama wa Mbeya huwaga watakagi kabisa vijana hawatakagi kabisa vijana washirikina. Kwa sababu bwana, hela zote anazipeleka kwa watoto wa kike. Kwa sababu kwa hiyo mlitaka aache kazi yake kweli kisa mwanae ana pesa? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, huu ni uchonganishi tu, kwani kuna ubaya gani mama mtu akiwa anafanya hiyo biashara ambayo mwenyewe anajisikia kuifanya? Kwa sababu mama yuko sawa kabisa, huyu mama ndo ni mfano wa kuigwa. Kwa sababu kwamba kwa nini haya mambo yanasambaa huku jamani, mimi sidhani kama kuna ukweli. Kwa sababu kwamba kwa hiyo akiwa msanii mkubwa ndio mumtoe mama yake kwenye biashara. Kwa sababu bwana, sasa mbona maswali nayo pia haya. Kwa sababu bwana, jamaa alikataa hizi mishe jamani, mtauponza. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So at the end of the day, ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.